Baba, katika jina la Yesu navunja vunja laana na mikosi zote ambazo zinakuja kwenye mwili wangu. Adui zangu wote waangamie spiritually. Nasema kiukweli, Mungu, nahitaji tu nikipita huko waniite wanaume wenye pesa, wanaume wenye maokoto tu. Sihitaji maskini kama kina DJ Panadol, DJ Nidula, sitaki kabisa wanisogelee. Mungu wangu, huyu bidada anaenda kwa jina ya Chizi. Kazi yake kubwa ni uuzaji wa mwili mazee. Kabla ya kuondoka huwa anapiga maombi. Tungeweza kukupatia kazi lakini huna uzoefu. Tunahitaji wafanyakazi wenye uzoefu wa miaka 4. Kwa uchukua vyeti vyako, umekosa kazi. Oya, huyu dada anaitwa Shaloni, anatafuta kazi, amekosa kisa uzoefu. We Chizoba, unaenda wapi? Unaelekea wapi wewe? Mbona uko bize bize sana siku hizi? Unijui? Unaniuliza naelekea wapi? Naelekea kwa bwana wangu aise, nataka nikamchune huyo. Yaani leo nahakikisha nimemchuma kila kitu. Haya, kwa heri eh. Aise, huyu amepata mganga wapi? Mzigo unatudondosha huku mtaani, tunakutana na Shaloni. Shaloni kwa bahati mbaya akamwagiwa maji na hajui nani amemwagia maji. Kwa pembeni hapa kulikuwa na mzee tajiri anaenda kwa jina la Ekene. Ekene akamwomba, kama utojali twende kwenye gari langu nikaweze kukupatia nguo ubadilishe. Watu wengine hawanaga akili. Huyu Ekene huaga anawapa zawadi watoto yatima mtaani, na kisha akamwambia, hebu ngoja nikupatie na wewe nguo, sijui kama itakutosha, lakini akaweza kumpatia. Unataka ukabadilishie wapi? Nataka nikabadilishie kule, siwezi kuingia kwenye gari lako huko. Basi akamruhusu akawa anaondoka pale. Huyu mzee ni mtu mwema kweli kweli. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na mshikaji anaenda kwa jina la Nasani. Huyu jamaa ameweza kupata ajali na kisha akawa kichaa kabisa, yani amepoteza kumbukumbu zote na anawasumbua dada wa kazi, huwezi amini. Hey, jamani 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 jamani, ngoja nile zangu. Sasa tunagundua kuwa Shaloni pamoja na Chizoba ni ndugu na ni marafiki, wanaishi geto moja. Akanamsimulia eti nimeweza kukosa kazi kisa tu uzoefu wa miaka 4, alafu nimepita huko mtaani kuna kimtu kimenimwagia maji, nimechukia kweli kweli. Jamani, achana na hizo kazi, njoo kwenye kazi zetu ambazo tumia hata cheti. Wewe njoo ujiuze, utapata pesa kama mimi. Wewe unaogopa nini bwana? Eh? Unasema kwa niwe malaya? Ndio, njoo ujiuze tu. Uza kitumbua chako basi utajipatia maokoto ya kutosha kama mimi. Si unaona mimi nakula bata. Jamani, mi siwezi hivyo rafiki yangu kujiuza, na kujiuza sio vizuri, eti sio vizuri. Mzigo unatudondosha upande wa pili, jamaa mapepo yamepanda kabisa. Tunagundua kuwa Ekene kumbe ni mjomba wake na Nasan. Nasan akasema nye hivi mnanijua mimi? Nitawaonesha mimi ni mjomba wako, naitwa Ekene. Ah, wewe ni Ekene? Mjomba akumbuki kitu chochote. Kwa hiyo akumbuki kitu chochote kile. Ah, wewe ni nani? Ah, utakuwa ni ngoja kwanza niwaoneshe nivue nguo zote. Wakaweza kukimbia mazee. Sasa amekuja shangazi yake na Nasan, anakuta dada kazi amepaniki kweli kweli. Mi siwezi kabisa jamani. Kwa uwezi? Ndio siwezi. Yaani hata mnilipe na hela 10,000 siwezi, mi naondoka na pesa msinilipe. Mazee, dada wa kazi ameshindwa kabisa kazi ya kumlea Nasani. Nasani ni kichaa kweli kweli. Shangazi akawa anamwambia mme wake, mme wangu kwa tunafanyeje? Oh, inabidi tu tutafute mtu mwingine. Tutafute mtu mwingine sasa hivi hawa wafanyakazi ni 10 wamekuja kwa mwezi mmoja na wote wameshindwa. Okay, sawa. Mzigo unatutupa huku, Shaloni ameenda kwenye kampuni nyingine. Umama akaita watu, njoeni hapa. Aya, aya, hebu fanyeni kazi yenu sawa? Fanyeni kazi yenu. Kwa hiyo hawa ni wakina nani sasa? Kwa hiyo nataka uniingize wapi? Joa, joa, joa. Jamani, acheni kwanza. Hiyo ndo kazi yenyewe utaiweza? Kama utaiweza niambie, usaini hapa uanze kazi nikupeleke kazini. Kwa hiyo unamaanisha kulia msibani? Aise, kumbe bwana, hii kazi unaajiriwa kwa ajili ya kwenda kulia msibani. Hebu tuone na Elia kidogo. Ejoa, ejoa, twaliumenye na loli. Ehe, umeona? Hiyo ndo kazi. Kama uwezi umekosa kazi. Mimi nimekosa kazi kivipi? Jamani, sijakosa kazi. Nataka kazi, natafuta kazi. Oya mazee, aliweza kulia mpaka akaweza kupata kazi hapo hapo ya kwenda kudumbuiza huko msibani. Alifika moja kwa moja msibani, alilia kweli kweli.
No. Sasa huku waomboleza msiba wakawa na wenyewe wanalia mazee. Unaambiwa kuwa kumbe kuna watu wanakodishwa tu kwa ajili ya kwenda kulia msibani. Baada ya kumaliza kulia msiba akarudi kumsimulia rafiki yake. Kwa hiyo wewe unaenda kulia msibani? Ndio, wacha nikalie kama nimepata tu na hela 10,000 leo na sijatoa cheti. Ongela zako, ila mimi hiyo kazi yako inanisikitisha kulia msibani. Njoo jiunge na mimi. Chizoba alimcheka kweli kweli mwenzie kwamba amepata kazi ya kulia msibani. Siku inayofuata Chizoba, angalia sura yake ilivyopigwa. Jamani, nimepigwa na huyo kaka, nilikuwa nataka hela akawa ananinyima, amenipelekea moto. Basi rafiki yake hapa akamshauri kuwa kama vipi ajiunge na yeye, maana kuna msiba ambao umetoka kutokea jana, inatakiwa aende msibani kwa ajili ya kwenda kutumbuiza kule. Sasa mzigo unatuleta huku nyumbani, tunakutana na shangazi yake Nasani. Nasani anamfanyia mchezo wa ajabu. Lakini Nasani, usifanye hivyo, mimi ni shangazi yako. Nasani anatupa chakula chini pale. Nasani haelewi chochote kile, akavunja glasi, shangazi akashtuka pale mazee. Yaani aliweza kuhuzunika kweli kweli. Nao wametoka kupata msiba, marehemu yupo huku, nitakiwa mshikaji ajiandae kiakili kwa ajili ya msiba. Siku inayofuata huku wakawa wanajiandaa kwa ajili ya kuelekea msibani. Chizoba akawa anasema kulia tu nitalia. Basi twende bwana, tunachelewa kuelekea kazini. Wao wanakipata msiba, wao wanasema kazini. Moja kwa moja tunakutana na huyu mzee Ekene, kaka yake ameweza kufariki. Basi akawa anasema jamani, huyu ni ndugu yangu kabisa, ameweza kufariki kwa bahati mbaya tu, kuna jambazi alimvamia akawa amempiga risasi. Oya, Chizoba analia. Jamani, jamani, kaka watu, huyo mzee wa watu. Kwa hiyo ndugu jamaa marafiki, msiba huu umeniumiza kweli kweli, yaani umeniliza. Oya, ni ndugu yake kabisa. Sasa huyu ni babake mzazi wa Nasani, ni tajiri kweli kweli hapa mjini. Kifo chake kinasadikika kuwa majambazi walimvamia wakampiga risasi akafariki. Ndugu jamaa wakawa analia pale. Chizoba kwa sababu ameambiwa kuna wali, kuna nyama, akawa ameongeza kulia kweli kweli pale. Baada ya hapo tunamwona huyu dada anaenda kusoma uhusia wa marehemu. Sasa akawa anasoma pale, marehemu aliweza kuacha mali na makampuni 6 na mtoto mmoja tu wa kiume ambaye ndo anajua siri za marehemu. Oya, Chizoba analia kweli kweli, ameenda mbele. Watu wakasema jamani, hebu mchukueni njoni msaidie. Chizoba acha basi kulia, usilie sana, nyamaza usilie. Lakini marehemu hakuacha mlisi kabisa zaidi ya ndugu yake ambaye anaitwa Ekene, ndo ambaye atalisi mali zake zote. Oya, kumbe huyu Ekene ndo analisi mali za huyo mzee aliyefariki. Watu wanalia pale msibani, huwezi amini. Sasa unaambiwa muda wa chakula ukafika. Sasa unaambiwa kwamba Chizoba akaanza kuchukua chakula. Jamani, nataka mnipe mapleti 9, nimelia sana. Niongeze hata bia 2 tu. Bia 5 sawa. Sasa ikabidi amnongoneze pale. Hebu sikia, umesikia? Hebu ngoja kwanza. Oya, hapa tuko msibani hatujaja kula bwana, sawa. Baada ya hapo watu wakawa wanashiriki chakula pamoja huku wanalia. Lakini msosi unapanda kweli kweli, hawaachi kabisa kula. Watu wanalia huku wanakula ise. Sasa kuna mtu amepewa nyama ndogo huku nako ametoka uani ili anataka kutoka, mara akaitwa mke wangu. Jamani wife, mke wangu, huyu ndo mke wangu jamani. Mke, mke, mke. Mwisho wa siku mpaka msibani mazee. Mshikaji Nasani ameenda kuharibu msiba. Babake amefariki ila yeye amekuja kutafuta mke. Oya, unaambiwa kuwa pale Shaloni akabebwa mpaka nje, huku Ekene akawatuliza kuwa jamani, huyo ni mtoto wa marehemu, ni kichaa kwa sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku mshikaji akaja kumuingiza moja kwa moja huku ndani Shaloni, na akaanza kumwambia kuwa yeye ni mke wake. Mke, tafadhali naomba nikubalie, naomba nilale basi hapa. Bidada akamwambia wewe usijali, lala tu jamani, hata usijali sawa, lakini mimi nitakuwa na wewe moja kwa moja usiku wa leo. Nasani akaweza kufurahi akasema basi ampeleke chumbani. Baada ya kumpeleka chumbani, shangazi yake akasema, hebu sikia, nakuomba kitu kimoja, nakuomba baki mwezi mmoja tu muangalie mtoto wetu, sisi tutaka twende kijijini. Lakini shangazi, mimi siwezi kabisa kufanya hivyo. Mimi nitakulipa na hela 50,000 ndani ya hizo wiki 2 tu. Shangazi, mimi siwezi. Shangazi akamwomba msamaha kweli kweli, amsamee kwa yote aliyotokea, lakini anamwomba mfanyie kazi, ataweza kumlipa hizo pesa. Kisha bidada akasema, haya basi mimi nimekubali. Kwa hiyo kazi nitaianza lini? Uianze hata kesho. Siku inayofuata tunamuona hapa shangazi Nasani yuko anaongea na mume wake ambaye anaenda kwa jina ya Ekene. Anasema kuwa yule binti wa jana inawezekana akaja leo. Kweli binti akawa anagonga mlango pale. Mjomba akawa anamuuliza, utaweza kufanya kazi kweli? Una uzoefu gani? Binti akasema umenikumbuka lakini ulinipa nguo juzi. Mjomba akasema ndio nakukumbuka, kaa chini hapo. Twende ukamuoneshe.
Binti anaenda kumuonesha mgonjwa chumbani kwake. Shangazi Nasani akamwambia, huyo ndio ambaye utakuwa ukimhudumia, lakini apendi ugomvi, lakini ni mgomvi kweli kweli, kuwa naye makini. Sawa mwanangu, usije ukafanya mistake. Jamaa kaunguruma pale, binti akashtuka, akahisi kama jamaa anataka kumpiga. Usiogope sawa, jamaa yuko hivyo hivyo, lakini hajuagi kupiga watu, anatishaga tu. Mida usiku binti amelala, akawa anawaza kweli kweli, maana anaogopa, ndio mara yake ya kwanza kulala kwenye mjengo wa kishua kama huu. Binti anatamani hata kupambazuke mapema, maana anaogopa jamaa anaweza akamuingilia hata kimwili bila yeye kukubaliana naye. Hiki kitendo kinamhuzunisha sana. Basi binti akawa ni muoga kweli kweli. Sasa usiku akawa anasikia makelele nje, kuna kama jeshi linapiga kwata. Ikabidi kwanza achomoke pale, anaangalia ni saa 8 za usiku. Basi moja kwa moja anatoka nje. Binti baada ya kutoka nje anakutana na jamaa anapiga tiz attention, atiz attention, saluti general hapa, kikosi namba 992, tunasonga mbele, tunaenda kufanya mawindo kwa sasa hivi. Jamani Nasani, inatakiwa urudi kwenda kulala. Sikia, unaniamrisha kama nani? Mimi ni general wako, wewe nenda kalale kwanza kapumzike. Oho, basi akawa anaenda pale mbele kwa maneno tu ya bidada. Leo hii Chizoba anampigia simu kuwa kama kuna msiba mwingine, hebu naomba unishirikishe bwana, msiba wa juzi ujue nilikula sana. Ah, usijali, kama kuna msiba basi utaenda kupiga kazi mwenyewe. Mimi kwa sasa nipo huko kwenye mjengo wa kina Nasani, kwa hiyo kichaa nipo namwangalia. Lakini kwa nini unaombea misiba? Yaani nakwambia hata natamani misiba itokee, hata natamani ufe hata wewe. Ah, jamani nife tena mimi? Basi huyu dada anapenda sana pesa na natamani siku moja aje kuwa tajiri, yaani ndio ndoto zake huyu Chizoba, ndio maana anajiuza. Sasa mzigo unatudondosha huku, unaambiwa kuwa wazee leo asubuhi wanamwaga, wanamwacha peke yake. Shaloni, sisi tunaondoka tunaenda kijijini, kwa utakamata hii cheki ni milioni 6 utaweza kuzitumia ndani ya wiki moja, ambapo sisi tunaelekea safarini. Sawa basi haina shida, kama kuna kitu chochote usisite kutupigia. Basi wazee akawa ameondoka, amemwacha peke yake pale Shaloni akiwa anaangalia TV. Muda huo akawa anahisi kama kuna jini inashuka kutoka huko juu. Sasa alikuwa ni mshikaji Nasani amejifunika kama insiuka. Mshikaji akawa anatembea taratibu, binti aliweza kushtuka kweli kweli. Jamani, wewe umenitisha. Wewe nini kimekuleta tena huku jamani we kaka wewe? Kwani unanitisha hivi, unataka nini? Unataka chakula au? Jamaa zungumzi kitu chochote kile, anamwangalia binti kama vile anataka kumpiga ise. Alisogea mpaka karibu kwenye binti alipokuwa amekaa pale, kisha kaichukua remote akaamua kuizima TV mazee, na baada ya hapo akawa anarudi chumbani kwake. Binti akabaki kushangaa kuwa huyu jamaa mbona amekuwa ni chizi chizi kweli. Basi akawa anamuogopa kweli kweli, maana anaogopa kumsogelea, anamuogopa kwa sababu jamaa uaga anamwambia asimsogelee. Binti akawa na wasiwasi kweli kweli. Wanaishi wawili tu humo ndani, yeye na huyo chizi. Si unajua akili za machizi bwana. Hasa leo akatamani kwenda bafuni kwa huyo chizi. Jamani Nasani, wewe Nasani utakuwa wapi? Anataka kumwangalia kama mchizi atakuwa ameshalala. Anakuja kuzima mabomba yote ambayo yalikuwa amefunguliwa na huyu chizi. Baada hapo anaenda kuita kitandani kumwangalia Nasani kama amelala. Kumbe bwana Nasani alikuwa hajalala kitandani, amefunika funika mashuka na mito hapo. Unafanya nini hapa? Bidada alishtuka kweli kweli kusikia sauti ya Nasani. Oh, samahani, nilikuwa nataka nikuweke sawa. Lakini ukupaswa kuwepo hapa. Inakupaswa uende chumbani kwako. Naomba nisamee tu. Mshikaji alivyoongea hapa utafikiri sio kichaa kabisa. Kisha kapapasa pale mto na akazungumza maneno fulani hivi ambayo hata mimi yalinisikitisha kweli kweli. Siku inayofuata bidada yuko zake jikoni hapa anaendelea kuandaandaa chakula kwa ajili ya Nasani. Yeye akiwa anapika hapa, basi Nasani kumbe tayari yeye alikuwa alishaamka. Bidada alikuwa hajui kabisa kuwa Nasani ameamka. Binti anashangaa kuna nini. Jamaa akawa anamwambia twende tukacheze mziki, na hakuna redio wala TV iliyofunguliwa, ila mshikaji akawa anacheza naye vile anamzungusha zungusha kisha anambeba beba juu juu. Jamani wewe kaka niache. Oh, sikia nataka tu dance, dance for me dance. Oh, vipi umeenjoy? Umefurahia? Aya twende nikale. Mshikaji anaenda zake kupakua chakula, huwezi amini, anakula chakula chote kupitia bakuli, kisha anachukua maji na anapanda juu kule. Mwana amechanganyikiwa kweli kweli. Bidada anamtazama, anamuona kuwa mshikaji ni chizi. Aenda kuangalia chakula chote jamaa amekula kweli kweli aisee. Bidada anatambua kuwa ni chizi kabisa. Siku inayofuata rafiki yake hapa Chizoba anamtembelea. Chizoba anakaribishwa chakula, anapenda kula kweli kweli. Rafiki yangu, usile sana, utamaliza chakula cha mgonjwa. Ah bwana, hivi vyakula mimi napenda. Sasa mapaja ya kuku sijala siku nyingi na ndio maana nakula. Chizoba anabugia tu wali huku akipiga stori. Sasa bidada anataka kwenda kumwangalia pale Nasani amwite kwa ajili ya kumkaribisha chakula. Lakini sikia, ngoja kwanza nile ndo umwite. Kwa hiyo nyama zake zote utanipatia mimi. Lakini rafiki yangu nataka nikose kazi. Kwa hiyo nataka ule vyakula vyote hadi vya mgonjwa. I say rafiki yangu unakula sana shida. Hebu ngoja nende nikamuite Nasani. Basi bidada anakimbia anaenda kumuita Nasani. Anarudi anagundua Nasani hayupo. Anauliza Nasani alikuwa wapi? Mimi nilikuwa kuoga. Nasani amepitia wapi? Hujamwona akipita hapa? Chizoba anasema nilimuona akiwa anapita anaenda huko nje. Kwa hiyo nishindwa kumuita. Ulimuona akiwa anapita kwenda nje? Hivi ujue wewe una kichaa, ujue yule ni mgonjwa. Je, kama ametoroka? Sasa wanagundua kuwa Nasani ametoroka ise na hayuko nyumbani. Waliingia mtaani kwa ajili ya kumtafuta. Chizoba akawa ameshikilia paja huku anaendelea kula. Jamani, atakuwa ameelekea wapi? Ah, hata mimi sijui shosti, sijui atakuwa ameenda wapi. Wakawa wanamuita pale. Kwa bahati nzuri Ekene na yeye akawa ameingia hapa. Ekene anakuja kuwafokea kuwa atamwachisha kazi asipomkuta Nasani. Bidada anasema lakini sisi bosi, hata sisi hatujajua alikoenda. Alipita tu pale, si hatujui. Haya, ingieni kwenye gari huko twende tukamtafute. Ekene akawa amezunguka, kwa bahati nzuri wakamkuta mshikaji amelala kwenye geti moja hivi. Jamani, we kaka unataka nikose kazi mimi mzima wewe? Nasani, amka basi. Huku mjomba wake Ekene akawa anamwambia twende kwenye gari. Mshikaji akawa anasema jamani, nataka nijue mafande wako wapi hapa? Mafande wako wapi? Oya, respect sana wanangu hapa. Respect wanangu wa Kivule sokoni. Respect wanangu wa Kariakoo. Oya, mshikaji akawa anatoa respect tu kwa washikaji zake na akawa anawaaga pale, lakini washikaji hawakuwepo. Ni kwamba mshikaji ni chizi. Huku Ekene anakuja kumuuliza ulikuwa wapi? Mshikaji akasema nilikuwa kidogo nimetoka kwenda uani. Samani bosi, sitorudia tena. Aya, toka hapa. Baada ya hapo huyu Chizoba akawa amemtamani huyu bosi. Wewe unamwangalia nani na macho yako hayo? Hebu acha kuniangalia. Kumbuka Chizoba yeye ni kahaba tu. Sasa anakuja kumuuliza, anaendeleaje hapo? Anaendelea vizuri na amelala. Siku nyingine akirudia nitakufukuza kazi. Ah, bosi, samahani sitorudia tena. Pumbavu. Sasa kuanzia leo nitakukata mshahara nusu. Ikiwezekana nitakufukuza kabisa nimtafute mwingine. Jamani usitufukuze kazi. Usinifukuze kabisa. Yani haitokaa ikarudia. Ndio, haitokaa ikarudia. Hii nawapeni nafasi ya mara mwisho. Ikijirudia basi yule rafiki yako kazi atakosa. Aya, nitokeni hapa, ondokeni. Basi akaweza kuwafukuza kabisa pale na akawaambia isije kajirudia, wakaweza kufly. Sasa rafiki yangu itakuwaje? Sikia, usiku huu inatakiwa tuwe makini. Ndio, kuwa makini, nenda chumbani kwake akamwangalie. Kwa hiyo ikabidi bidada aende zake chumbani akamwangalie mshikaji asije akatoroka tena usiku huu. Wakati bidada ameondoka, Chizoba akawa ameenda jikoni kwa ajili ya kula chakula. Sasa bidada anakuja chumbani kwa mshikaji Nasani kwa wizi, maana anamuogopa mshikaji kweli kweli. Anatazama kitandani, anashangaa mshikaji hayupo kabisa. Basi anasogea hapa anakuta laptop imewaka, alafu kuna documents kama mtu mwenye akili alikuwa anafanya kazi hapa. Kumbe jamaa alikuwa zake chooni. Taratibu bidada akasoma documents zote akashtuliwa na mshikaji. Oya, mshikaji anavyokuja kuuliza hapa, wewe unafanya nini chumbani kwangu usiku? Jamani, wewe Nasani, kwa unaongea? Ndio unaongea, mimi ni mzima kabisa. Ah, jamani Nasani wewe ni mzima, ngoja nikamwambie mjomba wako. Wewe sikia, mjomba wangu haitakiwi ajue, mjomba wangu akijua ataniua. Nasani, kwani unasema hivyo, mjomba wako mtu mzuri? Akamziba mdomo pale ili asiweze kutoa hii siri, maana akitoa hii siri kwa Nasani inawezekana ikawa vibaya. So sikia, ilikuwa hivi, ujue mjomba wangu na babangu walikuwa wanafanya kazi moja, lakini aliyemuua babangu alikuwa ni Ekene ambaye wewe unamwamini. Sasa siku hiyo ilikuwa hivi, baada ya kugundulika siri za Ekene kuwa ni msambazaji wa watoto wadogo, anawauza watu binadamu, basi hii siri babake na Nasani alijua. Kwa hiyo mshikaji akatoa bastola na akamnyoshea kwamba siri yake inaweza kavuja. Kwa sasa nitakiwa muue ili amiliki na mali zake. Lakini unataka kuniua? Unataka kuniua kwa ajili gani? Kwani nimekukosea nini? Ndio lazima nikuue. Pale pale akamuua. Nasani akapiga kelele, mjomba akaanza kumfukuza kwenye gari. Kwa bahati mbaya mshikaji akati anamkimbia mjomba wake kwa mbele ya kutazama vizuri, akaweza kupatisha ajali bahati mbaya. Baada ya kupatisha ajali akapelekwa hospitalini. Daktari akamwambia huyu amepoteza kumbukumbu kabisa na ajitambue yeye ni nani. Kwa hiyo inatakiwa kwanza akapumzike nyumbani. Inawezekana akawa kabisa ana akili, akili zikamloka. Sasa ndipo mjomba akaweza kufurahi, akazani mimi nimepoteza kumbukumbu, kumbe sijapoteza kumbukumbu, nilikuwa najua kila kitu kinachoendelea.
Nilifanya hivi ili kujilinda. Kwa hiyo wewe sio kichaa? Ndio, mimi sio kichaa kabisa. Mimi ni mtu mwenye akili timamu. Nataka nikusanye ushahidi wote ili niweze kumkamata. Nimechoka lakini ushahidi tayari nishaukusanya wote. Kwa hiyo unataka nikusaidie? Baada hapo anaenda kumwambia na rafiki yake na anagundua kuwa mshikaji ana akili timamu. Mshikaji akawa anawaambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo hapa Chizoba inatakiwa aondoke, awaache wawili hawa. Baada hapo akakaa akapiga stori nyingi kweli kweli. Ndipo Chizoba akasema anahitaji pesa, akapewa na akaondoka zake ili asiweze kutoboa siri. Sasa mjomba akawa amekuja hapa, yani ananiumiza tu kichwa, mimi nimechoka. Mjomba akamwambia sasa kama umechoka mimi nitakuongezea pesa, nahitaji unionyeshe CCTV kamera. Sasa CCTV kamera za ushahidi anazo Nathan. Nathan inatakiwa aoneshe hizo password za CCTV kamera ili aweze kuzifuta picha zote ushahidi. Sasa huku nako bidada kana anapiga maombi. Kumbuka Chizoba yeye anapenda sana kumshirikisha Mungu wake. Mdau mlango unagongwa, alikuwa ni Buka. Buka ameweza kumtembelea rafiki yake ambaye anafanya naye kazi za maraka. Mvuta hapo. Sikia Buka, nataka nikuombee. Nimefunuliwa na Roho Mtakatifu. Mapepo majini yote ambayo yanakuandama, inatakiwa atoke katika jina la Yesu. Amemaliza kumwombea na yeye akamaliza kujiombea pale. Mzigo unatudondosha huku mtaani, tunakutana na gari la Enkene. Enkene kumbe bwana kazi zake kubwa ni jambazi. Sikia, inatakiwa tummalize kabisa. Tukipata ushahidi tunamaliza. Huyu mjomba akasema sawa, inatakiwa tummalize. Basi fanya kazi yako kwa uangalifu na wale watoto wote hakikisha unawasafirisha kuelekea Marekani. Sasa mzigo unatutupa huku, tunakutana na bidada yuko anagombana na Nasani. Mjomba anauliza, nini kimekuta? Alikuwa anang'ang'ania hizi ndo password za CCTV kamera. Sasa mjomba anafurahi amepata ushahidi ambao ungeweza kumfunga, akawa anachekelea pale. Ushahidi. Sasa mara mshikaji akaamka pale. Ina maana wewe ni mzima? Sasa sikia, lazima nikuue. Ulijifanya unaigiza, kumbe ulikuwa unaniigizia. Ndio, nilikuwa nakuigizia. Sikia, nilimuua baba yako kama hivi na wewe nitakiwa nikuue. Hebu sikiliza, kabla hujaniua ujue kabisa askari wanasikia kila kitu unachokizungumza hapo. Kwa hiyo kuwa makini, usizungumze sana. Mjomba akasema hakuna askari yoyote hapa, kwanza nje kuna walinzi wangu. Akacheka kwanza. Wewe unafurahisha. Unazungumza nini wewe? Sikia, lazima nikuue. Ushahidi upo. Askari hapa hapo akafika na akamweka chini ya ulinzi mjomba. Mjomba akapigwa pingu, inatakiwa aende akahukumiwa kwa mauaji yake na kuuza watu. Basi akawa anaondoka pale, akawa anamkadiria sana Nasani. Kisha akawa anajichenga pale. Huku jamaa akawa amemaliza game lote kwa mchezo mdogo tu. Mjomba wake akaweza kukamatwa na kupelekwa magerezani huko. Muda huo anakuja hapa Chizoba. Jamani, mme wangu mtarajiwa. Wewe mme wako tena mtarajiwa kivipi huyu? Wakati ulikuwa unamuona chizi. Jamaa anacheka tu pale. Nasani akamwambia inatakiwa wale bata pamoja waburudike kwa ushindi huu, na akaahidi kuwapa wote kazi, na kuanzia leo ndoto za Chizoba zinajibiwa isee. Alikuwa anatamani kweli kuja kuishi maisha ya kifahari na naambiwa kuwa atajengewa nyumba, na mwisho wa siku mshikaji anaamua kuchukua champagne ili waweze kunywa pamoja kusherehekea ushindi huu. Chizoba akawa anafungua pale. Basi Chizoba aliweza kufurahia kweli ushindi huu. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Tuandikie kupitia comment, wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Unaambiwa usimwamini mtu yeyote ambaye unamuona kwako wewe ni mwema. Hao unaoona wema kwako ndio hao adui zako. Oya, dondosha comment yako hapa. Telestori wako unaitwa DJ Panadol na hii hapa inaitwa 7flix Recap. Bye.